Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mtandaoni kuna mambo mengi sana yanaendelea, na usipokuwa mwangalifu unaweza kujikuta umetengeneza maadui wengi sana na baadhi ya washikaji wako kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu mitandao imewapatanisha wengi, lakini pia mitandao ya kijamii imewagombanisha wengi kwa namna moja ama nyingine. Inategemea tu na namna ambavyo wewe unaitumia na namna pia ambavyo una interact na wale ambao uko nao huko kwenye mitandao ya kijamii kila siku. Tunafahamu siku za hivi karibuni kulikuwa kuna ugomvi mkubwa sana baina ya Diva the Bawse pamoja na Gigy Money ambaye alifika mpaka kwenye mashamsham ya Wasafi FM na kufunguka kwamba anamuelewa sana Diva, lakini Diva amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanamchukia sana, na yeye Gigy Money amesema amekuwa na upendo na Diva siku zote, hajawahi kumvunjia heshima, hajawahi kuacha kumheshimu kama dada yake. Sasa hizi ni video ambazo zilitrend siku za hivi karibuni, na hii ilikuja mara baada ya kuibuka kwa topic ya baadhi ya madada wa hapa town hawa ambao wana majina kuwa na biashara ambazo zinahusishwa wanaume ndani yake, yani kudanga na vitu vingine kama hivyo. So Diva alihusishwa pia kwenye story ya Gigy Money. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diva the Bawse ameshare picha ya Gigy Money na ameonyesha kumaliza tofauti zake yeye pamoja na Gigy Money kwa kuandika ujumbe ambao umeonyesha yeye kufungua nafsi yake na hataki hiki ambacho kilikuwa kinaendelea kiendelee tena. Gigy Money amesema actually ni Diva the Bawse ameshare picha ya Gigy Money na ameandika caption ambayo inasomeka, "Let's make it clear, sababu sija post na post, allow me to introduce to you toto ya dada Diva, nimekusamehe mdogo wangu Gigy, love you and keep hustling." Huu ulikuwa ni ujumbe wa Diva the Bawse kupitia ukurasa wake wa Instagram ukimhusisha Gigy Money. Licha ya kuwa hajamtag kwa namna yoyote ile, lakini ameonyesha love kubwa kwa mdogo wake na amesema yeye amesamehe kwa yale ambayo alikuwa akiendelea kwenye mitandao ya kijamii na maisha yaendelee, na amemtakia hustle njema. Amemwambia keep hustling. Gigy aendelee kuhustle, Diva aendelee kutangaza na mashabiki waendelee kupata pia vitu vizuri kutoka kwao. Hivi ndivyo ambavyo Diva ameamua kuyamaliza yeye pamoja na Gigy Money. Maoni yako ni muhimu sana, tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Ningependa kuona Gigy Money anazungumza lolote kuhusiana na hiki ambacho Diva amekishare hapa. Tuandikie kwenye uwanja wa comment muda huu. Asante kwa DSTV, Samaki Samaki, lakini pia Wasafi Bet kwa kuendelea kusimamia huu mchongo.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.